Ndugu zangu wa Masai, mimi una taarifa leo kwa Masai wote sehemu ulipo. Nataka kumwambia Wamasai, ndugu zangu, simameni imara, kaeni sawa sawa, kwa maana serikali yetu ya Tanzania imeanza kuchafua sisi Wamasai jina kwamba sisi ndio wamekuwa watekaji, sisi ndio wamekuwa wauaji, akati kabila la Masai hajawahi kufanya tukio kama hii ambayo ndio ametokea. Una watu wengi ambayo ndo ametekwa Tanzania na ametekwa na serikali na ametekwa na wajangili, lakini hajawahi serikali kusamba dunia mzima, nchi mzima kutafuta wale. Lakini leo serikali yetu ya Tanzania ameanza kusamba nchi mzima kutafuta Wamasai ambayo ndo ameua Mchina. Hiyo sio sahihi, hiyo ni onefu kwa kabila letu la Wamasai. Sijapenda.
Unalaani hilo mauaji. Kwa hiyo ndugu yetu Mchina ameuawa kwa namna moja au nyingine. Mimi nimekuja kukutana naye mheshimiwa ili atusaidie, ajitendee, ajitetee kutokana na jamii zetu watu wanapochafua jina. Na sasa mimi mwenyekiti zao sinafanyia kikao pale Mabibo shule Sampakani hapo Mabibo. Sinafanyaga Jumapili pale kikao. Naomba mheshimiwa atusaidie, atukutanishe na jeshi la polisi, kwa sababu aliyefanya kitendo ile ni mtu mmoja, sio jamii mzima wa Masai. Hii kitendo imefanyika leo jiji la Dar es Salaam, naweza kufanyika kitu siku nyingine mkoa mwingine, kwa mfano kama Arusha au Tabora au Singida au Mtwara, kwa sababu hapo ni Tanzania. Hamna sehemu ambayo watu wanakukwamisha na kuambia usitembee sehemu fulani au haufai kukaa hapo kwa sababu sio makazi zenu. Nadhani siku sisi sote kama mimi hapo, mimi msuraji nasunguka, mimi ni machinga, lakini hao wanaifanya kitendo walinzi nakemea kwa hilo kitendo ambayo imefanyika, kwa sababu ikifanyika kitu kimoja, samaki moja kioza, wote meoza. Kwa hiyo anaanza leo, kesho nyingine itakuwa mtu mwingine. Sasa mimi kama mwenyekiti zao naomba jeshi la polisi kiwezekana aje tukutane Jumapili iliyokuja, kesho kutwa. Nadhani leo Ijumaa, kesho Jumamosi, kwa hiyo Jumapili kesho kutwa ni Jumapili. Aje tukutane pale shule ya Mpakani ya Mabibo tuzungumze.
Usiwahi tetea hata kivuli chako guys, usiwahi. Ukiamua ni kutetea, tetea tu wewe, jitetee wewe mwenyewe, but usiwahi tetea mtu mwingine ama ukatetea hata, usiwahi tetea anyone else apart from yourself. So Masai, kiongozi wa Masai Dar es Salaam ameamua kujitokeza kuongea ama kutetea wenzake depending on the issue of one of them kumaliza Mchina Mabibo. You understand? So hao Masai waliketi chini wakaongea, Yesu akasema wamelaani hicho kitendo and all that, but imagine what hao Masai wanasema. Masai sahi wanaamini pale Tanzania wanaekelewa, like serikali inawatumia. The government is using them for their own benefits. Masai wanaamini kwamba wanaekelewa kumuua Mchina, of which they did. Na ndio nikasema usiwahi tetea mtu mwingine. If wewe unajua huwezi maliza mtu, usitetee mwenzako useme mwenzangu hawezi maliza. We ni Masai umeelewa na mila zako sijui nini. Usitetee mwenzako useme ati sisi Masai hatunanga roho ya kumaliza mtu hatuwezi sijui. Sema mimi kama Masai siwezi. Because in this case Masai walimaliza Mchina. The CCTV is there zinaonyesha not only Mchina, inasemekana sahi Masai wengi wamekuwa tisho. Sijui nani alifunza Masai wizi. I agree that kuna vitu zingine Masai hawajakuwa wakijua kama wizi, but they did it na wanafanya. What should happen ni watu kama hawa wakishikwa, wacha ikuwe funzo kwa wengine that That one act should not happen between the community. Masai community used to be the trusted community. Communities like ukienda kwa Masai watu wangejua uko safe. Mimi kwetu kuna time Masai walikuwa wanazunguka huko wakileta mifugo zao, ng'ombe, kondoo, ng'ombe, mbuzi, wanalisha huko. Wakishamaliza kulishalisha huko, they go to another place, wanaweka camp hivyo. You understand? And every time hata watoto tukitoka shule tulikuwa tunapita kwa hizo makampu za Masai wamejenga. And that place used to be safe. Unaenda kwao, unakaa hapo, wanakupea hata maziwa, lakini una feel uko safe. But saa hii wacha nikwambie, hakuna mtu ako safe karibu na Masai, hakuna. Sasa hata Masai wameanza kupoteza kazi because who will employ you ukuje umalize? Wameanza kupoteza kazi Masai. Saa hii Masai wengi utapata kwa security, labda wenye wamekuja na kampuni, they are under agency, lakini si mtu anaenda pale nje anajitafutia Masai anajiajiria, no. And that's why unasikia wengi wanapoteza kazi. Unasikianga kiazi kimoja kikioza kinaharibu gunia mzima. Unapata the whole gunia of viazi inaoza because of one potato. Hiyo ndio kitu imetendekea jamii ya Wamasai. Mtakubali, mkatae, sijui mfanye nini, but Mchina aliweza kumalizwa na Masai. Masai mwenye Mchina alikuwa amemwamini sana. Mchina alikuwa ameamini huyo Masai sana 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 sana, juu amekuwa mlinzi wake for the longest time, so alikuwa anamwamini. But si alichoose kumaliza boss wake na kumwibia pesa ambayo ni kidogo sana, pesa yenye huwezi compare na uhai wa mtu. Unasikia Wachina wanasema hata ili angechukua pesa na aende, lakini sijui alifanya nini. Walichoose kufanya the unthinkable. So what makes you think that unaweza tetea wenzako just because we ni leader wa Masai, yet hawajui wote? Why? Na hao Masai wamefichwa mahali tu na wenzao tu, like bila haraka, wamewaficha tu. They don't even care about the person mwenye walimaliza, the family, the justice, wamemuficha tu. Na by saa hii niko sure hata by the time huyo mwili ya huyo Mchina ilikuwa inafikishwa China, niko sure pesa imeisha. The money zenye mlidhani mnamuibia ni mingi sana, anajua ziliisha. Usiwahi compare life ya mtu na pesa kwa hii dunia. Na usiwahi tetea mtu mwingine apart from yourself. Usiwahi. Usiwahi. Kitu yenye Masai walifanya, it's so disappointing na imedisappoint wengi na itafanya sana Masai wakose kazi. You have to know that. Sahii Masai watakosa kazi. Jifunzeni kujiajiri tu. Simple.